Sawa bwana, ni Mkwakwani Tanga, Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Wana Yanga mapema kabisa wanatamani kuujaza huu uwanja. Mzee wangu, inakuwaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele, tupo ndani ya Tanga.
Mapema
Mapema kabisa tupo ndani ya Tanga.
ni kama mmeikamia sana hii mechi, pengine kuliko mechi zote ambazo mmecheza kwa siku za hivi karibuni. Raia ni wengi
Raia ni wengi, ndio kawaida ya Yanga Afrika. Kawaida ya Yanga Afrika ikisafiri sehemu yoyote, mkoa wote utapofika Yanga Afrika, ndani ya siku ile Yanga Afrika wapo ndani ya ardhi ya mkoa huo, huo mkoa unakuwa upo ndani ya sikukuu. Na ndio maana unaona leo Tanga kila mji unaopita kama leo wana sikukuu baada ya uwepo wa Yanga Afrika.
Afrika. Dhamira yenu hasa ni nini kwenye huu mchezo?
Dhamira yetu, nia na mazumuni ya Yanga Afrika. Kuna baadhi ya watu wanaongea sisi tunawaogopa. Sawa? Kama wanaongea sisi tunawaogopa, sisi leo tunakuja kumuuliza maswali JKT. Alipataje suluhu uwanja wa Meja Isamuhyo? Si ushaelewa? Tunakuja kumuuliza maswali ndani ya uwanja Mkwakwani. Na tunatoa ahadi. Kuna mtu anaongea sisi tunamkimbia. Kuna habari ya chini itakuja kutokea, hii inaongea leo. Habari ya chini, washakutana mtu na shoga yake wameongea, wanataka mechi waisogeze mbele. Sawa, wanataka mechi waisogeze mbele. Kati ya mechi ya Simba na Singida. Inabidi Simba akirudi kule wacheze na nani? Na Singida. Tunawaomba hii mechi wasisogeze mbele. Tunaomba hii mechi wasisogeze mbele kwa sababu wao wanasema sisi tunawakimbia. Kama sisi tunawakimbia, tunaomba twende kukutana nao. Sisi tunamfunga JKT hatoki. JKT hapa hatoki. Wakashinde kwa Singida wasijivunje. Maana wao wanasema sisi tunawakimbia. Wasiende kwa Singida wasijivunje. Tunawaomba bodi ya ligi, mechi wanataka kuahirisha. Sisi tushajua. Wasilete tafaruku ya mpira. Wasilete tafaruku ya mpira. Waache mechi ichezwe.
Wana fainali hawa lakini.
Hakuna fainali. Sisi tulikuwa mechi ya fainali, sawa? Tulicheza mechi ya fainali ya kwanza, tukacheza ligi, tukaondoka kwenda kumalizia fainali. Na wao mechi yao baada ya fainali wana mechi moja. Inabidi mechi ichezwe. Kama unakumbuka, sisi tulirudi kucheza mechi ya kimataifa. Tukalazimishwa kwenda kucheza na Kagera, wachezaji kipindi wamekuwa wamechoka. Kwa hiyo kama wanataka kuweka fair, waweke fair kwa kila timu. Wasilete mapenzi kwenye timu fulani. Si ushaelewa? Tunataka mechi ya Simba na Singida ichezwe.
Jana walikuwa uwanjani kwenye fainali yao ya kwanza, wanapoteza kwa bao 2. Wao wanaamini kwamba mechi bado mpya, wanaamini wanaweza kuja kupindua meza kwa Mkapa. Nyie mmeona nini? Ama jicho lenu mnaliona fainali inakwenda kumalizika kwenye mazingira gani?
Rafiki yangu wa Clouds, nikwambie, unanijua vizuri, nikisemaga ikoseagi. Mimi nilianza kuongea mapema mechi ya kwanza, sawa? Nilikwambia mechi ya Simba na Berkane, Simba akifungwa goli moja, mimi nitatembea kwa miguu kutoka stesheni mpaka Mbagala. Sawa?
Sio mbali pale bwana.
Na jana ameona stesheni mpaka Mbagala karibu.
Mbona hadi yako ilikuwa ni nyepesi? Station Mbagala hapana urefu huo. Ni kama ahadi ilikuwa nyepesi.
Mechi jana umeona. Hakuna timu duniani au Afrika ndo kwanza Simba jana wamefanya ndani ya dakika 90 hujapiga shoot on target hata moja. Hapo finali hamna. Finali kama hiyo, manake finali Berkane wanacheza na timu nyepesi. Mechi ya mwisho inaenda kumaliziwa ni Amani. Si ushaelewa?
Mmeshajihakikishia tayari.
Sio kujihakikishia. Kafu jana si wamekiki. Na Kafu jana wamethibitisha. Wewe usisikilize viongozi wao na wadanganya danganya watu. Viongozi wa Simba washazoea utapeli.
Kwa hiyo inakwenda kumaliziwa pale.
Mechi inaitwa ni Amani, uzuri wake ni Amani ndugu yangu, hakuchimbwi mashimo.
Kwa tukutane pale, au sio?
Tutakutana ni Amani. Hapo nakwambia kitu kimoja shehe wangu. Leo mashabiki wa Yanga Afrika wanaenda kuona burudani. Sawa? Wanaenda kuona burudani. Wachezaji wa Yanga Afrika wote kasoro yao tu wapo ndani ya ardhi ya Tanga.
Tusubiri na kuona mzee wangu. Tumalize na wajomba.
Asante.
Jomba, inakuwaje?
Salama tu.
Tuko poa.
Mungu mwema.
Naona mapema tu Mkwakwani kuja kushuhudia burudani.
Unajua nishakuzungumza kitu kimoja. Ukitaka amani ndani ya Tanzania, cha kwanza kabisa ipende Yanga. Nilizungumza kwa maana gani? Unajua sisi mashabiki wa Yanga tuna uweledi, tunajitambua. Sisi hatudanganywi kama watoto wadogo. Unajua mtoto mdogo anavyoamka asubuhi kwambia nenda shule, akilia mimi siendi, chukua pipi, chukua mia. Poa, ndivyo walivyo kama mashabiki wa Makolo.
Sisi mashabiki wa Yanga tuna uweledi wa kutosha na tunapenda kilichokuwa kizuri. Tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa huu wa Tanga. Zaidi ya Costa 80 zimetua hapa. Huu umati wote unaouona hapa imekuja kuisupport timu yao Dar es Salaam Young Africans. Timu yenye burudani, timu yenye quality nzuri, timu yenye wachezaji international. Nazungumza kwa hisia kali, nazungumza kwa sababu najielewa na nazungumza kitu ambacho kiko kinaeleweka. Unajua ukizungumzia Yanga unaizungumzia taifa la Tanzania na unaizungumzia demokrasi ya, yani kitu ambacho yani I say. Unajua naongea mpaka nashikwa na ule, unajua ladha sasa na sambusa za nyama unavyozikatakata zimenyuka vile. Umeelewa? Unajua sisi furaha yetu haiwezi kuisha kamwe mpaka pale tutapotoweka duniani. Nazungumza kwa maana gani? Unajua siku zote nakwambia kizuri kisifieni na kipe ladha yake. Ukizungumzia Yanga unaizungumzia taifa lenye weledi, kwa sababu bila Yanga naamini hii ligi isingeshika nafasi ya 4 mpaka sasa hivi. Nazungumza kwa maana gani? Sisi tuna timu yenye quality nzuri. Tuna wachezaji international wenye kucheza kwa faida. Unajua uwe na kitu kina faida, usiwe na kitu ambacho unaburudisha tu tumbo lako. Nazungumza kwa maana gani? Kuna upande wa pili wenzetu wanajiita wale ndio wenye ligi Tanzania. Unajua ukijiita wenye ligi Tanzania, angalia quality ya timu yako, angalia na jinsi gani timu yako inavyocheza. Sisi hatubebubebwi. Sisi tunaweka burudani. Nazungumza kwa nini? Ukiangalia mechi iliyopita ya ligi kuu ya NBC ambayo ilicheza na Namungo Dar es Salaam pale naniliu KMC. Zimeongezwa dakika, I mean ilikuwa dakika 5. Lakini mpaka watu wanalalamika kwa nini dakika zimeongezwa 5. Unajua kwa sababu gani? Unaangalia game una ladha, zile pasi zinaitwa sambusa za nyama nyama. Umeelewa? Udambu udambu unajua ukichukua sambusa ya nyama ukimega hivi. Sawa, kuna ule udambu udambu unavyopukutika pukutika ile. Ndio kama timu ya Yanga. Tunapiga ball position, tunapiga pasi tamtamu, tunapiga pasi ambazo zimebarikiwa. Ushaona kitu kimebarikiwa? Yaani kitu kinapigwa pale afu kinarudi unasema ile nipe nikupe. Sisi tuna kikosi kipana brother. Sisi hatulopoki. Sisi tunazungumzia ball international. Sisi tupo kwa ajili, sisi mashabiki tupo kwa ajili ya kuwanyoosha wale viongozi ambao wanataka kuiharibu hii ligi ya Tanzania.
Sawa sawa. Tumalize na mjomba. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Dhidi ya JKT Tanzania leo Mkwakwani. Amani ya moyo ipo?
Amani ya moyo ipo, japo najua JKT ni timu nzuri na isitoshe mara mwisho nipata nao sare pale katika Meja Isamuhyo. Lakini uongozi na benchi la ufundi pia inatambua umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo najua imejipanga vizuri na nadhani leo tutaibuka na ushindi.
Ngapi unaziona?
Leo ushindi nauona kama kuanzia goli 3 hivi na kuendelea, kwa sababu japo najua JKT ni timu nzuri, lakini kwa mechi ya leo nahitaji tu ni kupata pointi 3 na kuendelea fainali ili nikae kwa kutulia niweze kumsubilizia huyu ambaye anarukaruka. Maana tarehe iliyopita sikakimbia. Sasa nasemaje? Hii mechi mimi nashinda. Na yeye afanyaje? Ashinde yake. Tukutane wapi? Tukutane huku. Yaani kule umekimbia mtani. Mtani kule umekimbia. Huku mimi nashinda na wewe shinda. Au tukutane huku. Yaani huku hamna mbambamba mtani. Wala usije na kipingamizi tena yoyote. Raundi hii mtani hutoki.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Hii haina kipengele.
Haya na kipengele mtani, labda kipengele ukilete wewe. Lakini hala hutoki mtani.